Naam, mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, ningependa kukusalimu tena siku ya leo. Bila shaka bado niko hapa Eldoret, na unapojua huduma za bodaboda ni huduma maalum kabisa nchi yetu ya Kenya, na kila mahali utapata wahudumu hawa wa bodaboda. Na hivi leo katika mji huu wa Eldoret, katika kaunti ya Uasin Gishu, Turbo, kuna Turbo Sacco ambao kukumbuka Turbo ni sehemu ambayo rais wetu anatokea, na kuna wahudumu wa bodaboda ambao waliungana pamoja, inaitwa Turbo Sacco. Na leo hii kama kawaida, unapofuatilia hapo nyuma, umeona kuna uchaguzi ambao unatarajiwa kwenda kufanyika bila shaka mwezi huu wa 11, na tumekuwa tukikutana na viongozi wao kwa wingi, na leo hii nimekubalika kukutana na yule aliye katika kiti katika sacco katika huduma huo ama kama chairman wa hiyo wahudumu wa bodaboda, na ana jambo la kusema ama tutakuwa na mazungumzo mafupi kwa ajili ya hiyo maono ambayo iko, sababu ni kazi iliyo nzuri. Kwa hivyo wache nikuelekeze, alafu tuzungumze pamoja na yeye. Yes, jambo ndugu yangu.
Sijambo.
Asante sana. Hii ni Otumai TV. Ningependa tu ueleze majina yako kamili, alafu mtazamaji aweze kukupata ama kukuelewa ama kukujua.
Okay, kwa majina naitwa Ibrahim Wafula.
Ibrahim Wafula.
Yes.
Ibrahim Wafula, bila shaka wewe ndio mwenyekiti katika Turbo Sacco ambayo vijana wengi ama wahudumu wengi wa bodaboda wameweza kuingia katika kinyang'anyiro. Ni ukweli wewe ndio mwenyekiti?
Ya, kwa saizi mimi ni mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti nimekuwa kwa muda almost one year.
Yes. One year.
Yeah.
Ya, vile mmemsikia yeye ni mwenyekiti kwa sasa ambayo hiyo kiketi kinaenda kuwa wazi, alafu au vijana ama wale wahudumu anang'ania. Ningependa tu kuuliza mambo mawili Bwana Ibrahim ambaye ni chairman wa Turbo Sacco. Je, kuna uchaguzi? Sababu ijajulikana kama kunayo ama iko, kuna uchaguzi kwa hiyo viti vya hiyo Turbo Sacco kama wale wahudumu wa bodaboda?
Ya, inatakana tukuwe na uchaguzi but hatujathibitisha kabisa kama itakuwa uchaguzi tarehe gani ama mwezi gani. Lakini kila ambacho najua ni kwamba ilikuwa supposed kuwa November. Na jana niliongea na afisa wa cooperative nikawa namuelezea na pia kutaka kujua the specific date ambayo tutafanya uchaguzi. Akaniambia kwamba anangojea kwanza wafanye auditing ya 20 na 2019, 2020 na 2021. After that auditing ndiposa tutakuwa na AGM na katika kuwa na AGM tutafanya uchaguzi. So sijajua ni siku gani ambayo itakuwa specific ama tarehe gani, lakini kila ambacho ninajua ni kwamba tutakuwa na uchaguzi hivi karibuni.
Kwa hivyo kuna uchaguzi hivi karibuni, bila shaka mwezi wa 11 kuna uchaguzi. Kwa hivyo hiyo utaratibu watu utakaofanyika kutakuwa na uchaguzi, na ningependa tu kukuuliza swali kidogo kama mwenyekiti. Nimefahamishwa kwamba hapo nyuma kulikuwa na wenyekiti mwingine na ama uongozi mwingine, wewe ukapatikana. Kuna tatizo lolote ambalo lilipokuwepo katika wizara hii ama katika sacco hii ambao wewe umejaribu kusuluhisha na kurekebisha?
Yes. Okay, nataka niseme ya kwamba mimi kujipata katika hiyo ofisi ya Turbo Sacco ni neema. Sikutarajia kwanza, in fact hata sikufanya kampeni. Nilijikuta tu ndani. There is a time tulienda mkutano, ilikuwa tarehe 2 Novemba mwaka jana. Na tulipofika pale ghafla kukatokea uchaguzi. So nikajikuta kwa hiyo ofisi kama interim chairman ambao nimekaa pale kwa ofisi kwa 3 months. 3 months ilipoisha wakasema tuendelee. So tunaendelea saa hizi karibu one year inaelekea. Ikifika tarehe 2 next month tutakuwa tumemaliza mwaka. Lakini nataka niseme hivi.
Yes.
Wakati niliingia kwa ofisi, kitu ya kwanza ambayo nilifanya ni kwenda kuchange signatories wote ambao walikuweko kwa kaunti ya Turbo Sacco. Tukachange hao signatories, tukawatoa. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tulichukua, kwa sababu hatukutaka pesa ya wana bodabodas wa Turbo Sacco ziendelee kupotea. So hatua ya kwanza ilikuwa kuchange signatory.
Ndiposa mambo mengine ikaendelea.
Okay.
Yeah, so kwa saizi signatories wale ambao walikuweko hawako kwa sio signatory wa benki. Wale ambao ni signatory wa benki ni mimi, tuko na secretary na tuko na treasurer na tuko na vice chairman.
Okay.
Four people ambao hakuna mtu anaweza toa pesa na hao watu ndio wako kwa benki saa hizi, majina yao yana reflect. So hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tulichukua kwa ajili ya kusave pesa za wanabodaboda ambazo zilikuwa zimebaki.
Okay. Tumefahamishwa kwamba hiyo akaunti iliweza kufungwa na sasa pesa inaweza ikaingia lakini haiwezi ikatolewa. Ni hivyo, na kuna wale ambayo ni wale wamesimama viti wanasema hao ndio wameweza kwenda kupinga ama kustopisha hiyo akaunti isiendelee, alafu sababu kulikuwa na mgogoro ambao uliokuwa ndani.
Hakuna akaunti yenye inaweza ambayo tunasema ya kwamba ilifungwa pesa iwezi toka.
Kwa hivyo
Hiyo ni kampeni tu yenye watu wanapiga mdomo, lakini ukitaka kujua akaunti imefungwa ni mimi ninajua na secretary na treasurer na vice chairman. Four people. Yeah.
Oh, kwa hivyo
So akaunti pesa zinaenda, inafungwaje na pesa zinaingia?
ndio hilo swali tumependa kukuuliza, sababu wengi wamesema akaunti ilifungwa na pesa zinaingia lakini haziwezi ikatolewa, na kuna wale ambayo wanajidai ama wanasema ya kwamba wao ndio walichangia ikafungwa sababu kulikuwa na dosari kwa uongozi uliopita. Alafu swali ikakuwa ni je, na hii uongozi ambayo imekuwa ambayo ni uongozi wako ni vipi iliendelea ikafungwa mpaka na sasa, lakini umesema haijafungwa?
Mtu mwenye anasema akaunti imefungwa kama sisi tuko ni kama haelewi kila ambacho anaongea.
Okay.
Kwa sababu nimekuambia kwamba kitu cha kwanza hatua ambayo tulichukua kama ofisi ya Turbo Sacco ni kwenda kubadilisha signatories ambao walikuwa kwa akaunti wakati the former official.
Yes. Okay.
Yeah.
Asante.
So tuliwabadilisha na majina yetu ndio yana reflect kwa akaunti.
Kwa hivyo hiyo ndio hatua ambazo zilifanyika ili kuweka pesa za wanachama safe.
So si ati kwamba tunaweza kosa kutoa pesa, bado inaweza ifanyika tu, but sasa kwa sababu ya ile uaminifu na kuwa transparent, hatuwezi gusa pesa ya wanabodaboda na hata maafisa wa cooperative wanajua.
Zinatolewa. Okay. Kumekuwa na propaganda ingine, swali lingine ambayo nikimalizia, kumekuwa na propaganda ya kwamba ile ofisi iliyokuwa ilikuwa na shida, hata ofisi yako iko na shida, na sijui unaweza jibu namna gani kwa hilo swala.
Nataka kujua shida yenye ofisi yangu iko nayo ni gani?
Wamesema ya kwamba hawajakuwa na uwazi ya kwamba pesa zao ziko safe. Kuna propaganda mingi, siwezi taja yote yenye wamesema, lakini kuna ile tu wanasema kuna dosari. Kuna dosari vile unayoelewa, ukiwa katika ofisi lazima kukuwe na changamoto ambazo zina shaka kutokea. So unaweza wajibu namna gani kwa hiyo dosari ambazo wanafanya? Endelea.
Okay. Unajua, okay, wewe ndio unasema wanasema kuna dosari.
Yes.
Mimi sijasikia. Lakini kila ambacho nataka niseme ni hiki.
Yes.
Na kama wanaona tuna dosari, tuko na election ambayo tunaenda kufanya mwezi wa 11.
Asante.
Na sasa kwa sababu tunaenda kufanya election, members wana nguvu ya kuchagua viongozi wale ambao watapenda, wale ambao hawatawaibisha. Na nataka niseme ya kwamba nataka nikuwe very clear, watu wanielewe vizuri. Si kwa msisimuko. Nataka tuelewe, tuondoe ile kitu inaitwa excitement.
Yes.
Msisimuko kila wakati itatuaibisha. Kwa hivyo hatutachagua mtu kwa sababu ya msisimuko wake.
Okay.
Tunataka tuangalie sera za mtu, tuangalie mtu ni mtu ambao ni mwadilifu.
Okay.
Tunataka ile tunaita integrity. Tunataka yule mtu mwamini, mtu ambao ni mwadilifu, mtu ambao hatakula pesa za watu, mtu ambao ataserve. Hatutaki boss. Unanisikiza mzuri?
Yes.
Turbo Sacco hatutaki boss wa Sacco. Hatutaki chairman awe boss ama wafanya nini wale watu wengine wakuwe boss. Ofisi ingine hii wakuwe boss.
Watumishi.
Tunataka watumishi.
Asante.
Tunataka mtu ambaye anatumikia wana Sacco.
Okay, asante.
Si boss.
Asante kabisa kufafanua hilo, na kweli wewe una ukakamavu mzuri na kuna mahali unaelekeza. Hapo hapo tu nauliza kwamba na wewe unaonaje bado wakikuomba kwamba umefanya vizuri na uweze kuwasaidia kuwa katika hiyo cheo, unaonaje kama wewe kiongozi ambao umekuwa hapo na unaelewa changamoto za hiyo uongozi?
Kwa nia chairman mara nyingine.
Member wanaweza sema kazi uliyofanya ni nzuri na tunaomba uendelee. Wewe mwenyewe kwa uamuzi wako unaona namna gani? Unaweza tujibu hilo ama wao?
Kama nitaendelea ama hapana?
Yes.
Hiyo siwezi sema.
Huwezi sema.
Wakati ukifika ndio nitaongea.
Okay, asante. Okay, asante. Tunashukuru mpenzi mtazamaji.
Lakini kile ambacho nataka tu niambie, okay, mimi ninapenda bodaboda.
Asante.
Na mimi ni kati ya waanzilishi wa bodaboda tauni hii. Na ninajua mahali bodaboda wametoka. Watu wengi wametoka kwa baiskeli. Na wamekuwa waaminifu sana. Wamefanya kazi yao katika uaminifu na bidii. Ndio naona hata Mungu amewainua, wengine wamenunua pikipiki.
Kweli.
Sasa kile kitu ambacho nataka niseme ni kwamba yule ambaye atachaguliwa kuwa kiongozi ama chairman wa Turbo Sacco, inafaa heshimu hao watu. Ajua kwamba wametoka mbali. Na narudia kwamba si ati tunaenda kuchagua bosi. Tunaenda kuchagua Mtumishi ambaye atawatumikia wana bodaboda Sacco, wana Turbo Sacco.
Mtumishi. Asante.
Ambaye hataleta dosari, ambaye hawataleta down, hata kula pesa yao. Si ati akiulizwa kitu anakuwa mkali. Na tena pia nataka niambie, kuna mtu mmoja ambaye pengine wengine wakitoa comment zao kwa WhatsApp wanatolewa. Ningependa huyo mtu akome kutoa kabisa. Asiwafunge nje. Nataka members waongee moyo wao, waseme kila ambacho kinawaumiza na wana right kama members waongee na ndio tuone ni shida gani ambayo imekuwa ndani ya Turbo Sacco. Ili tunapochagua ile ofisi nyingine ambayo itakuja tusikuwe na dosari kama hiyo. Bodaboda ni mtu wa maana. Tunataka tuone bodaboda wakitoka kwa pikipiki, hata wengine wakinunua gari. Okay, ikifika wakati kama kupeana loan, nimekuwa nikichunguza pia ninaona kwamba bodaboda anapewa kitu kama 7000. What is 7000 kwa bodaboda? Mimi nataka boda akipewa loan, kama ni pesa ya chini sana, iwe 5000 and above.
Amen.
Hiyo ndo loan yenye nataka. Kwa sababu mtu anaponiambia kwamba boda anafaa shilingi 7,000, hiyo ni kudunisha bodaboda.
Kabisa.
Bodaboda ni mtu wako juu, bodaboda ni mtu ambaye anaweza, bodaboda ni mtu ambaye ako na familia, Ni bodaboda ambao ni mtu ambaye anastahili kuinuliwa.
Anasomesha. Kabisa.
Yeah. Sio vitu ya mtu kusema kwamba ati shilingi 5,000 ndio inatosha bodaboda. Tunataka hata hii mambo na loan hii. Hii SACCO ikisimama vizuri, viongozi ambao watakuja. Tunataka SACCO ipeane. Ipeane bodaboda loan. Waende walipe pesa cash kwa pikipiki. Unasikia?
Yes.
Walipe pesa zao cash kwa pikipiki. Si wanaenda kukopa kwa hizi kampuni za pikipiki na kuanza kunyanyaswa, mtu analipa zaidi ya 200,000 ikienda juu.
Kweli.
No. Hatutaki hiyo. Tunataka SACCO ikopeshe bodaboda pesa.
Kweli.
Na pia bodaboda wanunue pikipiki zao wenyewe.
Asante.
Yes.
Jambo la mwisho kwa serikali yetu ya nchi, unavyojua kwamba hapa Turbo rais anatoka hapa na rais amesema yeye anatambua sana bodaboda na mama mboga. Ni nini ungesema kwa serikali yetu kwa sasa?
Kitu cha kwanza mimi nataka niseme kwamba ninapongeza sana serikali kwa sababu Biblia inasema Mungu huinua mtu kutoka mavumbini na anamketisha na wafalme.
Ongeza sauti.
Tumeona rais wetu ameinuliwa kutoka kiwango ya chini na Mungu amemuinua mpaka sasa ni rais wa nchi, ni mfalme. Saa nataka niseme kwamba kwa serikali ninaipongeza na nataka tushike mkono kama wanabodaboda. Hii fund ambayo inaitwa Hustler Fund ikitoka, wa consider kwanza bodabodas. Ile ni ombi ambalo naomba serikali wa consider bodabodas, wapewe hizi loan, na sisi kama viongozi tutahakikisha kwamba kila mwenye anapewa loan atalipa.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa hiyo usia na kwa kaunti yetu ya hapa Uasin Gishu, sababu kuna serikali kuu ambayo umezungumza kwayo na kuna aka kaunti yetu hapa, uhusiano wa bodaboda na kaunti na vile ungependa wafanye na bodaboda.
Kaunti ya Uasin Gishu, kile ambacho ningependa wafanye na bodaboda ni ushirikiano.
Ushirikiano.
Washirikiane kwa bodaboda na mambo ambayo mambo mengine ambayo inahusu bodaboda waachilie viongozi wa bodaboda watatue. Mambo kama reflectors, hayo ni mambo ya bodaboda official na sana sana polisi. Ningeomba kwamba kaunti isiingilie mambo na reflector. Hiyo hayo ni mambo yetu, masuala ya ndani. Washughulike na sticker, washughulike na obstructions, washughulike na mambo yoyote ya violence, lakini mambo na reflectors na stages Tafadhali hiyo watuachie.
Okay.
Na sisi tuko tayari kufanya kazi. Kwanza kama Turbo Sacco iko na members over 500 members.
Yes.
Yeah.
Active.
Na tunatoa ushuru kwa county government. Yeah.
Asante. Kwa mwanabodaboda sasa, yule ambaye umeongoza, na kumwambia huyo mwanabodaboda vile atakavyokaa na ushauri wako wa mwisho tunapoondoka hapa. Kwa mwanabodaboda, usia wako kwa mwanabodaboda.
Nataka niseme kwa mwanabodaboda. Nataka ukuwe mtulivu kwa saizi. Kwa bodaboda wote. Naomba kuwe watulivu, wafanye kazi kwa amani na wapendane jinsi walivyokuwa wanapendana tangu zamani. Haya mambo kidogo kidogo haya yasilete mgawanyiko. Nina imani ya kwamba kama kuna tatizo ambalo lilikuwa kwa ofisi ambayo ilikuwa hapo nyuma, litatatuliwa vizuri sana. Na kila mtu ataelewa sehemu yake, na kila mtu atajua pesa zake zilifanya kazi gani.
Okay.
Na nataka tu wakuwe na amani, lakini kwa wale ambao wanawania nyadhifa za leadership katika sekta ya Turbo Sacco, wapewe freedom.
Yes.
Yeah, mimi nawapea freedom kama chairman.
Yes.
Wako right kutembea mahali popote na kuuza sera zao. Na ombi langu kwa bodaboda, na bado nasisitiza, usichague mtu kwa sababu ya msisimuko wake. Usichague mtu kwa sababu amejipendekeza ama amekupa shilingi 50. Chagua mtu ambaye atakufanyia kazi. Chagua mtumishi, si boss. Bado narudia, nikisisitiza, chagua mtumishi ambaye atakutumikia wewe na akujali na hatakudhulumu.
Okay.
Hatutaki dhuluma kwa bodaboda. Any official ambaye atakuwa, hatutaki adhulumu bodaboda.
Asante.
Kama kuna jambo, tukae chini, viongozi tutatue.
Okay.
Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji, tunakamilisha mahojiano yetu leo. Bila shaka tumekuwa na chairman ambaye ako katika kiketi katika wizara hii ya wahudumu wa bodaboda, ambaye ameeleza kwamba ni kazi kama kazi zingine, na sasa imeinuliwa sana, sababu amesema kwamba Mungu hutoa mtu chini na kumuinua kwenda juu, na amesema kwamba anawaelekeza vizuri na ni kazi iliyo nzuri. Wewe mwana bodaboda, endelea kututazama, endelea kutufuatilia na itakuwa vizuri sana, na tunakaribisha katika Otumai TV. Ni mimi wako Vincent Maizi nikiripotia kutoka Eldoret, Otumai TV.